Yaakulu taama wa yamshi fil aswaq, mbona mtume huyu anakula chakula anaenda masokoni, ni mtume aina gani? Kukatoka wengine wakasemaje? Lau unzila maahu malakun fayakuna maahu nadhira, kama ni kweli ni mtume angeliteremshiwa malaika wakatembea pamoja na kuwakofisha watu kwa yeye ni mtume Mwenyezi Mungu. Kukaja kundi jingine likasema ya kuwa au takuna lahu janna, lau angeteremshiwa nini bustani, fatakula minha, yani shamba la chakula aweze kula hapo huyu mtume kama ni mtume kweli, kwa nini anaenda masokoni? Wakaja wengine wakasema ya kuwa lau unzila maahu kanzun, lau kama ni mtume kweli basi angeteremshiwa kasha la pesa awe akitumia dhahabu na mapesa na yatoa tu kila wakati. Wakaja wengine alladhina kafaru, wakasemaje? Hakuwa huyu isipokuwa rajulan mashura, ni mtu ambaye amekwisha kurogwa, si mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume huyu ambaye ni wa mwisho alikuwa na tofauti na mitume wengine kwa mambo mengi. Moja katika masharti ni kuwa hakuna mtume Mwenyezi Mungu aliyetumwa ila alipewa sharti ya kuwamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Alipozikusanya roho kabla ya kuvishwa kiwiliwili katika alamu dharra, aliziuliza roho kama zile, lao nitamleta mtume, kisha mtume yule ambaye atakuja ni lazima kwenu nyinyi mumkubali. Kisha akauliza latansurunahu, mutamnusuru mtume huo? Kisha akawaambia aqrartum, mumekiri kulifanya jambo kama hili? Wale mitume wote wakamwambia Mwenyezi Mungu, aqrarna, sisi tumekubali kuja kumsaidia mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Hakuna miujiza waliofanya mitume wa Mwenyezi Mungu wote isipokuwa miujiza ile inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Busiri anatuambia wa kullu ayin atarusulu lkiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihim, kila miujiza iliyojia bwana mtume imeunganishwa na nuru wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika sifa zake munazzahun ani shariki, hana mshirika katika sifa zake zile aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa katika kufunga kwake ana uwezo kuwasilisha kuunganisha kwa siku tatu usiku na mchana, na akiwaziwia kaumu yake wasiweze kuunganisha, yani ilikuwa ni mahsusi kwake yeye mtume peke yake. Akamwambia, mimi sili. Kwa nini sili? Nalala na ambaye ananilisha mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yut'imuni wa yasqini, ananilisha na kunivisha. Mtume alikuwa akitembea katika jua, basi ilikuwa kivuli hakionyeshi alama wala katika mwezi. Kwa nini haionyeshi? Ni kwa bwana mtume nuru yake ilikuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo nuru yake ikitembea ilikuwa ile jua linafunikwa, halipati nafasi ya kumlenga mtume na kuweza kuonyesha kivuli chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani ndio ilimwambia wadaiyan ila Allahi, wadaiyan ila Allahi wasirajan, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasirajan munira. Yani yeye amepewa sifa ya siraji na yeye amepewa sifa ya muniran, yani imebeba sifa kutoka kwa jua ndio siraji, na muniran imebeba kwa mwezi, kwa kukusanywa kwake zote mbili ikawa itashinda mwezi na kushinda nini? Jua. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Yeye alikuwa akiletwa wahi. Sasa kwa hivyo katika kulala kwake yanaolala ni macho peke yake, ama moyo ulikuwa haulali wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sifa ambazo ni mahsus kwa Bwana Mtume ni kuwa alikuwa ana uwezo wa kuona nyuma huko, kiumbe mwingine hawezi. Yani akiwa anaangalia huku na kiliyoko huku pia huwa Bwana Mtume akiweza kukiona. Alikuwa na ubora alikuwa mkubwa sana. Kwa hivyo wakati wetu umeweza kwenda na kuwa mrefu, na nakumbuka khatibu wangu kwa wetu wa kwanza aliuliza swali, hajui kiigizo kilichomleta hapa, na kiigizo cha Jumaa ni kimoja tu. Hapa katika khutba yako umemweleza mwanamke namna Uislamu ulivyomkomboa. Sisi amekuja mwanamke wa Kiislamu, seneta mteule dada Miraji. Huyu katika miezi miwili iliyopita alisema ukunga na Uislamu umekuja kuja kumkandamiza mtoto wa kike. Kwa hivyo katika mitaa yote Sheikh Juma, Kisauni wapi kulijitokeza mashehe wakaweza kujibu, huku Likoni ilikuwa hakuna mwenye kujibu. Kwa hivyo kuja kwako ndiyo kiigizo kilichokuleta kuweza kutukomboa sisi, kuwakomboa wanawake wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.